Karibu watazamaji, hapa niko wafunza nchi gani, nchi ngapi zinalipa kupitia Facebook. Ewa natwende haraka haraka, mwatakuwa tayari ya faidi kwa hii elimu.
Kwa ajili ya kesho.
Nchi ngapi zinalipa kupitia Facebook? Hapa wanatuonesha China, tukienda huko tuko Afrika, tutazama nchi yako pale, kama na wewe nchi yako inalipa kupitia Facebook. Inakuonesha hapa ni manchi zinalipa kupitia Facebook.
Leo tunakwenda kutazama picha moja tofauti.
Sasa vile mie niko mkaji wa nchini Kongo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hapa ya kwangu ni hii.
Mafunzo ya nini?
Manchi zile zinalipa kupitia Facebook.
Mtoto anasema kiukweli mama nakupenda sana kwa sababu kwanza umeingia katika moyo wa baba, yaani baba. Ni kwa heshima zangu zote kabisa.
Pale sasa unaweza angalia ikiwa nchi yako anaiona pale, na kama Facebook nawe inaweza kulipa.
Lile yai.
Nchi yenyewe haiko pale, maana hawana uwezo ya kulipiwa na Facebook.
Yeah. Ndivyo kifo kinavyomjia mwanadamu. Na pale unapofiwa na ndugu yako au mama yako au ndugu yako yoyote mwenyewe roho inauma, basi ndivyo inavyouma pale unapoachana na mpenzi wako. Ah, bwana mkubwa, ondosha gari bwana, rudi malipo yako utalipwa kesho bwana, mengine yote kesho utamaliza. Bwana Emma ndiye anaendesha ile gari ya mtu, anaambiwa arudishe gari pale katika ofisi, malipo yote yatafanyika kesho.
Pale ikiwa elimu hauna jinsi ya kujaza na kupata carte Visa, ukiwasiliana na mimi naweza kusaidia kuipata.
Walivyofiwa wanandugu
Ikiwa nchi yako unaiona pale kwa orodha ya manchi zinalipiwa na Facebook.
Maana ukisikia kuachwa sio mchezo. Alafu anatoa maneno makavu kabisa kwamba huyu jamaa bibi aliyempata hapa kwanza hawezi kuja kwenye msiba. Sana wale wapenzi sana wale wapenzi wa mjipange kwa ajili ya
Tena iko wote tu.
nikwambie kwamba huyu ndio mtu
Awe kale madawa vile tu. Vile vitu za kwa kabisa.
Na vile ambavyo Kanumba alikuwa akimuiga. Hebu pata clip hii hapa fupi kidogo, piga sasa play hapa. Twende kazi. Nilikuwa siku moja alikuwa anakatiza hapa huyu bwana, huyu mtoto akamuona na huku anapolisi binti huyu akiwa anaelekea nyumbani kwao, akakuta kuna ugomvi baina ya mama pamoja na baba.
Sasa tena bado tunaishi.
Nataka kutumia familia yetu. Ambia familia, mbona mimi familia hapa tunatoa mtoto kofia? Kwa nini usifanyie hivyo? Baba anaweka pembeni. Ambia samahani mke wangu.
Nilibaonesha tu ni mfano, mimi yangu nchi ni hii,
Mtoto aliwasikia mtoto kofia alimchemsha.
na wote angalia sasa kama nchi yako iko kwa orodha.
Ilikuwa ni mara kwa mara mama anatumia vurugu.
Ukifurahishwa, wasiliana na mie nikusaidie namna gani Facebook itakulipa.
Sasa kuna mtu mwingine akawa muone hali ilivyo.
Kwa kuwa Facebook inalipa, ni habari ya kweli, si habari ya kusema ni ubongo.
Yuko porini huyu bwana.
Hapana, inalipa na inalipa mzuri sana.
Okay, haya wananiita DJ Subscribers the Bureau
Ikiwa utapendezwa, wasiliana na mie kupitia namba mimi naweka hapa chini, nikusaidie kukutengenezea carte Visa.
Lakini katika episode ya kwanza kabisa wanasema miaka ya nyuma mambo yalikuwa ni mengi sana. Sasa tuende katika episode ya kwanza, baada ya mambo mengi kutokea sana huko Korea, mambo mengi sana yalitokea. Tuende tuangalie hadithi hii. Siku moja wanasema katika mji wa Joseon, basi mawaziri mbalimbali walikuwa wamekusanyika wakimtaka mheshimiwa mfalme aweze kumtoa madarakani Queen Joseon.
Ingine shurti labda ni kuhakikisha kuwa miaka yako unatambusha miaka 18, kwa kuwa masharti hapa ndio kwenye naonesha
Anasema mwanzoni nilikuwa ni taxi driver wa kawaida tu, lakini sasa waliniumiza mno kiasi ya kwamba nilihisi kutamani kuingia kaburini. Moyo wangu hauwezi kutulia kwa sasa.
ni kuhakikisha uko na miaka zaidi ya miaka 18.
Yopa ndo alivyo, huku anataka kulipiza kisasi. Anasema unapolipiza kisasi siku zote.
Hapa sasa ni kujaza namba ya kadi. Ukishajaza bila vyote carte Visa kama uko nayo, na kama hauna unawasiliana tu na mimi na kusaidia haraka haraka namna gani utapata carte Visa na Facebook yako inaanza kulipa. Mbo tukutanana tena kwa video ingine. Bye bye.